Mpendwa mtazamaji wa TV ya Sibuka, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha sana katika kipindi chetu kizuri cha wanawake, na hata kama wewe sio mwanamke, naomba usitoke mbele ya TV yako, kwa sababu ni mambo mazuri ambayo tunaenda kujifunza, ambayo yatakusaidia hata wewe, yatakupa faida na yatakupa ufahamu mkubwa. Kabla sijaendelea sana, nijitambulishe. Mimi naitwa Mama Mchungaji Beatrice Mgonja kutoka kanisa la EAGT Jesus Village karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na leo tutakuwa tena na mfululizo wetu wa sita kuhusu kipindi cha malezi ya watoto kitaalamu. Tuna malezi ya watoto kitaalamu. Leo tumekuja tena na daktari kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, kitengo cha watoto. Kabla hatujaanza, naomba tuombe. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako kwetu. Asante kutupa nafasi hii nzuri. Naomba Bwana uwe katikati yetu kupitia Roho wako Mtakatifu, utufundishe ili tupate faida. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amen.
Na sasa kabla hatujaendelea, kama nilivyokuambia, tuna kipindi na somo letu ni malezi ya watoto kitaalamu, mfululizo wa sita. Nimkaribishe dokta aweze kujitambulisha kwako. Karibu dokta.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV. Majina yangu ni Dr. Neema Alfred, ninahudumia watoto katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na namshukuru Mungu kwamba ametupa kibali cha kuendelea kujifunza pamoja tangu kipindi cha kwanza hata sasa. Kwa hiyo ninaendelea kukusihi kuendelea kuwa pamoja na sisi ili kupata maarifa zaidi. Asante.
Asante sana dokta, tunakushukuru sana kwa ajili ya muda wako, kwa ajili ya kutuelimisha. Nazidi kusema hata mimi nimejifunza vitu vingi katika kipindi hiki. Pendwa mtazamaji, tunaendelea na somo letu la malezi ya watoto kitaalamu. Ni lazima pia tukae katika neno la Mungu. Tutasoma kitabu kile cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Na bado naendelea kusema kwamba tunamshukuru Mungu sana daktari tuliye naye anayetoka katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha watoto, na yeye ameokoka, anampenda Yesu, na kwa hiyo sasa ana ufahamu wa kitaalamu lakini pia ana ufahamu wa kiroho. Karibu dokta, utusomee neno la Mungu.
Mithali 22 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Hapa tunaagizwa na Mungu kumlea mtoto lakini katika njia impasayo. Neno hili bado linaingia katika moyo wangu kwamba mtoto akilelewa katika njia isiyompasa basi mtoto atapotea. Kwa hiyo hata tunapoenda na mfululizo huu tunatafuta zaidi ni nini mapenzi ya Mungu katika kumlea mtoto, ili tumlee mtoto katika njia ipasayo tusikosee. Tusome pia katika kitabu cha Hosea nabii sura ya 4 mstari wa 6.
Hosea 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Anasema watu wake wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo mtu akikosa maarifa matokeo yake ni kuangamia. Kwa hiyo tukiwalea watoto katika bila kutumia maarifa ambayo Mungu ametupa na ametupa nafasi ya kuyafahamu, maana yake tunaenda kuangamiza watoto wetu. Na ndio maana tunakuwa na vipindi kama hivi tupate kueleweshana na kuelimishana ili tuwalee watoto katika maarifa sahihi ambayo Mungu anayataka, na ili tuweze kumsaidia Mungu au kumwezesha Mungu kutimiza hatima ambazo Mungu ameziweka ndani ya watoto. Unajua kila mtoto analo shauri la Mungu ndani yake, na kila mtoto ana hatima ambayo anatakiwa kuifikia. Kwa hiyo Mungu anamwagiza mzazi ili amlee mtoto afikie katika ile hatima au katika lile kusudi ambalo Mungu ameliweka. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Wiki iliyopita tumepita katika mfululizo mwingi na sitamani kurudi katika ile mifululizo kwa sababu muda wetu utakuwa unazidi kupungua.
Kwa hiyo lakini tulikuwa tumefika katika mfululizo wa kujibu maswali ambayo ni maswali ambayo yanarudia kila wakati, na watu wengi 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 wanauliza hayo maswali, pamoja na kwamba tulikuwa tumefundisha katika vipindi vile vya mwanzo kabisa, lakini inaonekana kuna watu ama walikuwa bado hawajakiona hiki kipindi, ama wengine hawajaelewa vizuri, lakini pia tunakuwa na watu wengine pia ni wageni bado ndio wameanza kufungua TV zao. Kwa hiyo kuna maswali ambayo yamekuwa yamerudia sana mpaka ikatupelekea tufanye uamuzi wa kufanya marudio mafupi ili watazamaji wetu wote wapate kufaidika, kwa sababu lengo la vipindi hivi katika TV ni kuelimisha umma, ni kuelimisha jamii ili kuwafanya watu waelewe. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukataa kujibu haya maswali kwa sababu tunataka watu waelewe. Sasa dokta, tulikuwa na swali lile la mwisho wiki iliyopita kwamba mama anayenyonyesha akishiriki na mwenza wake, hadithi za kizee zinasema kwamba maziwa yanachafuka. Kwa hiyo ulikuwa umebaki wewe kutueleza, je, kweli kuna uhusiano mtu anayenyonyesha akishiriki na mwenza wake kwamba maziwa yatachafuka? Hilo la kwanza. La pili, mama anayenyonyesha akipata ujauzito, inasemekana kwamba pia haruhusiwi kumnyonyesha mtoto kwa sababu maziwa yanakuwa yameshachafuka, na akimnyonyesha mtoto atakuwa amemsila au atakuwa amembemenda, si ndio Kiswahili vinatumika hivyo, atakuwa amembemenda. Sasa tunataka kujua, je, ni kweli mama anayenyonyesha akiwa na mimba akimnyonyesha mtoto wake atakuwa amemharibu? Je, kuna uhusiano gani kitaalamu ili uweze kutufungua pale? Kwa sababu unakuta mtu mwingine akiwa amepata mimba, niite sijui bahati nzuri au bahati mbaya, sasa sielewi, maana unakuta mtoto ana miezi 3, mama labda ni mjamzito. Je, aache kumnyonyesha mtoto kwamba ataharibika, anambemenda? Na pili, je, mtu akiwa ananyonyesha watoto asishiriki na mwenza wake kwamba atachafua maziwa? Hayo ni maswali ambayo nataka tuyaendeleze, na pia mwingine anasema kwamba wababa wengine wanaweka alama, mama anayenyonyesha akiona afya ya mtoto ni mbaya, basi anajua huyu mama atakuwa anatoka nje ya ndoa, kwa maana ya kwamba maziwa yamechafuka, sasa yanamfanya mtoto aanze kuharisha. Unajua kuna vitoto vingine vinaharisha amekaa hapo hapo kama kwa shako vile. Sasa tunaomba utueleze kitaalamu hapo inakaaje. Karibu dokta.
Asante sana. Labda kwa kuanza, nafikiri sio kwa swali la mwisho kwamba hata baba mwingine anaweza akaona kwamba mtoto afya yake inadhoofika, anaweza kuhisi kama anatembea nje ya ndoa. Lakini pia baba, wakati mwingine wanawake wanahisi mtoto afya yake ikiwa, yani mtoto akawa haendelei vizuri kiafya, wakati mwanamke anamnyonyesha mtoto, anahisi kwamba baba naye sio mwaminifu. Yeah.
Kumbe ni pande zote mbili.
Ni pande zote mbili.
Mama naye anahisi kwamba ndio maana wamama wengine, nimekumbuka sasa, kuna wamama wengine baba akitoka huko alikotoka, akitaka kumchukua mtoto mama anakatalia. Anasema mwache mwache, kwa sababu
hajui alikotoka.
Hajui alikotoka, atambemenda. Ndio.
Sasa kimsingi mimi nitaelezea sana kwa upande wa kisayansi. Na najua kwamba sayansi inapingana au kuna mashindano makubwa kati ya sayansi na desturi na mila za watu. Na watu wengi wamekuwa si waaminifu sana, yani kuiamini sayansi zaidi kuliko desturi, kwa sababu wanaamini haya ni mambo yaliyokuwepo tangu mababu, mababu, halafu wanaishi hivyo. Kwa hiyo unakuta sasa ukileta sayansi wanakuwa hawaiamini, wanaamini huku zaidi. Sasa kitaalam mwanamke akiwa amejifungua kwamba je, kuna madhara yoyote akishiriki labda ndoa na mume wake? Kwanza kabisa maziwa hayana uchafu wowote, hakuna mahusiano yoyote. Yaani sisi kuna vitu tunaita anatomy, yani ni maumbile ya mwanamke, maumbile ya mwanaume. Kimaumbile ya mwanamke kwamba kuna maziwa, Lakini kinacholeta maziwa ni vichocheo katika mwili wa mwanamke. Na vichocheo, yani zile hormones.
Ni vichocheo katika
Na zile hormones zina, yani kwamba zinahisi hisia ya vichocheo vile kutolewa ni mtoto kunyonya. Kwa hiyo mtoto akinyonya, mwili ile hisia inapelekwa kwenye ufahamu, alafu kuna vichocheo vinatolewa, maziwa yanaletwa. Kwa hiyo yale maziwa yanaletwa na yanazalishwa na kuhifadhiwa katika maziwa ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anamnyonyesha mtoto. Hakuna mawasiliano yoyote au ushirika wowote wa maziwa ya mwanamke na tendo la ndoa kwa mume wake. Hakuna kabisa. Kisayansi hakuna, hata kimaumbile ambayo tunasema anatomy. Ni kitu ambacho hata kwa kufikirika haiwezekani.
Hakuna. Hata kwa
Kwa sababu Mungu alivyoumba mwili wa mtu, ameumba kila kitu kinajitegemea na kina kazi yake. Kwa kazi ya maziwa ni kunyonyesha. Na maziwa yanatoka kwa vichocheo. Yaani ni vitu ambavyo haviwezi kuelezeka.
Labda wanahisi kwamba labda kwenye lile tendo labda kuna vitu vinatembea, vinaenda kwenye maziwa.
Sayansi inathibitisha. Hapana, hapana kabisa, hapana. Yaani hakuna kitu ambacho yani kinaweza kutembea huku, sijui kinaweza kwenda kwenye, haiwezekani, yani hakuna kabisa.
Vitu vinatembea. Kwamba labda kule vinatembea vinaingia kwenye mishipa humo.
Hapa. Yaani hakuna mawasiliano yoyote kati ya maziwa na tendo huku kwenye. Kwa hiyo Mungu ameumba mifumo ya mwili ambayo ina kazi yake maalum na wakati maalum. Kwa hiyo mwanamke atamnyonyesha mtoto kwa wakati maalum na maziwa yale yatatoka wakati maalum wakati mwanamke yule ananyonyesha. Lakini tendo la ndoa lina mfumo wake na hauna mawasiliano kabisa au mahusiano na mfumo wa unyonyeshaji. Kwa hiyo havihusiani kabisa. Mwanamke anaruhusiwa kuendelea kunyonyesha na huku anaendelea na mahusiano yake katika ndoa na mume wake.
Haviingiliani kabisa.
Haviingiliani wala hakuna uchafu wowote ambao unaweza kwenda kwenye maziwa. Haya ni mambo ambayo ni kiasili tu watu wanafikiria kwamba itakuwa hivi, na watu wameyapokea na wanayaishi na wameamini. Sasa ni kitu kibaya sana kuamini kitu. Kiamini kitu unaona kikitokea sasa huku unachukua kile chakula unakileta huku. Hata mtoto akiugua baada ya kuanza labda aombewe kama ni mtu wa kiroho au ampeleke hospitali, yani awe anafanya hivyo, lakini watu wanaanza kuanza labda mume wangu ametoka nje ya ndoa ndio maana hii imetokea. Sasa yani ni watu wamekuwa wanaishi kwa wasiwasi, wamekuwa wakiishi kwa mapokeo, lakini pia kwa imani ambazo zimekuwepo kwa mababu, mabibi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawaathiri na kuwatesa watu wengi. Lakini kwa watu ambao wanajua, yani sayansi imethibitisha kwamba hakuna shida yoyote, mwanamke anaweza kuendelea kunyonyesha na huku anaendelea maisha mengine yanaendelea.
Na huku ana mimba. Na huku ana mimba.
Na inawezekana. Japo kisayansi tunashauri kwamba mwanamke anatakiwa angalau mtoto wa kwanza, yani akijifungua mtoto angalau kwenda kupata mimba ujauzito mwingine, angalau hiyo isiwe chini ya mwaka 1.5 mpaka miaka 2. Lengo ni kwamba mwili wake ujengeke, awe na uwezo tena mji wake wa uzazi uweze kuwa na uwezo wa kuhimili, kwa sababu ule mfuko wa uzazi unakuwa unatanuka sana. Kwa hiyo unatakiwa ujirudi mpaka uwe katika hali ya kawaida. Kwa angalau mwaka 1.5 miaka 2 unakuwa umerudi hali yake ya kawaida na kuwa tayari kwa ajili ya kupokea ujauzito na kuweza kumhimili yule mtoto mwingine.
Hapo mwaka mmoja.
Lakini sasa inaweza katokea kwamba mama baada ya miezi kadhaa tu amepata ujauzito mwingine. Akipata ujauzito mwingine tu mama anaruhusiwa tu. Kinacho mara nyingi kile kitendo cha kupata ujauzito wa haraka ambao mtu hajatarajia, unaweza kuwa unaleta usumbufu katika yani kiakili, kwa sababu mtu hajajiandaa, mawazo mengi, itakuwaje wengine wanafanya kazi, je, nitaendeleaje na kazi, watoto wawili, mambo ni mengi sana ambayo unakuta watu wanakutana nayo sasa ikitokea hivyo.
Hajatarajia.
Hata kufikiria kwamba sasa sitakiwi kumnyonyesha huyu mtoto mwingine au maziwa yanakata kabisa kwa sababu ya mawazo. Leo kinachotakiwa ni kwamba mwanamke tu akubali. Na hii sasa inamhusisha pia baba, kwa sababu wakati huo ili jambo anatakiwa kulipokea na kulikubali na kuweza kukabili.
Yaani kukabiliana nalo ili kwamba yule mtoto sasa apate haki yake, kwamba mwanamke awe anakula vizuri, awe ametulia, utulivu wa akili na akubali ile jambo, ili kwamba mtoto mama ili awe anaweza kula vizuri na mtoto apate virutubisho tumboni. Lakini kuna huyu mtoto mwingine ambaye ndo mdogo pia ni yani anatakiwa aendelee kunyonya, anatakiwa kuendelea kupata upendo wa mama, anatakiwa kuendelea kulelewa kama ambavyo amezaliwa na anatakiwa kupata haki zake zote. Kwa hiyo huyu mtoto atahitaji kuendelea kunyonya. Nimesema mfumo hauingiliani. Huku mfumo wa ujauzito utaendelea na homoni zake zitaendelea, lakini mtoto huku akinyonya, mfumo huu wa unyonyeshaji utaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mtoto mwingine atanyonya, huyu mwingine mama ndio atakuwa anatakiwa kula vizuri ili kwamba yule wa tumboni naye apate aweze kukua vizuri na afya njema.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna madhara yoyote ya mwanamke aliyepata ujauzito wa karibu kuendelea kunyonyesha mtoto ambaye bado ni mdogo na anahitaji kunyonya na huku anaendelea kubeba ujauzito.
Labda dokta, unajua kuna mtazamaji mwingine alituuliza swali akasema yeye ana watoto watano. Akasema yeye ana uzoefu mkubwa sana kuhusu hilo jambo. Labda dokta, kama una mifano, maana wewe ni daktari, unakutana na wamama wengi ambao wamebebea mimba mtoto akiwa mdogo, na kwamba labda ungetuthibitishia hiyo mifano ya watu ambao wameweza kuwa na mimba lakini pia wamenyonyesha na watoto wakaendelea kuwa na afya njema. Karibu dokta.
Asante sana. Naweza nikasema tu kwa sababu tunakutana na watu wengi, unakuta pia hata wafanyakazi wenzetu unakuta ni hivyo kwamba imetokea hivi, mtu anatoa kabisa. Kwa mfano mimi huwa na mtoto wangu wa kwanza na wa pili, mara nyingi nawatokea mtoto wa kwanza na wa pili. Yaani ukiangalia sio sayansi imethibitisha, lakini unaona kabisa yani mtoto wa kwanza na wa pili mara nyingi nafasi ya kuachana inakuwa ni ndogo sana, sana sana.
Inakuwa ndogo.
Kwa hiyo lakini unakuta mwingine anakuwa amelikubali. Anasema mimi bwana nilimnyonyesha mtoto wangu tu vizuri na huyu mwingine nikaendelea yani nilikubali. Aliyekubali wala haikumsumbua. Anaendelea kupata maziwa, mtoto ananyonya na huku anaendelea kutunza ujauzito wake. Lakini kwa yule mtu mwingine ambaye pengine hajakubali kabisa, unakuta sasa katika ile stress ya kupambana na ile hali aliyokutana nayo kwa ghafla, maziwa yanakata. Kwa hiyo sasa na yule mtoto mwingine automatically anaacha kunyonya kwa sababu hakuna maziwa.
Ndio.
Mama amekuwa na mawazo, amekuwa na ni hali imemsumbua, kwa hiyo ana stress, kwa hiyo unakuta maziwa yanakata, yaani anakuwa hata akinyonyesha.
Ana stress, anajuta
Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto anaamua anaacha kunyonya.
kuacha.
Kwa hiyo sasa yule mtoto asipochukuliwa hatua za haraka za kwamba anatakiwa kupata labda mbadala mwingine wa maziwa ya mama, kwamba hasa kwa vyakula, au unakuta sasa mtoto kwa hali ile, kuna namna tu hisia za yule mtoto pia zinabadilika kulingana na mama jinsi alivyopokea. Kwa hiyo unakuta upendo kwa yule mtoto mwingine unapungua, hata upendo kwa baba wenyewe unapungua. Kwa hiyo unakuta ni kote kote yani.
Ana ma stress.
Kwa hiyo unakuta sasa ulishwaji yule mtoto pengine labda anatakiwa sasa, yani ile ni atatakiwa kupata chakula yani kwa njia tofauti sana, yani kwa ufuatiliaji wa karibu sana, ili afya yake isidhoofike, kwa sababu amekosa huku, alitakiwa kuendelea kunyonya, aendelee kupata afya nyingine kwa mama yake. Kwa hiyo unakuta inafika wakati sasa watoto wanadhoofu kwa sababu hawapati mtoto tu, kwa sababu yani ile feeling kwamba kuna namna tunasema anajidetach, yani anajiachisha kutoka kwa mama kwa sababu ya hali ya mama aliyokuwa nayo. Unakuta mama yuko mbali, hawezi tena kwa, yani ule upendo umepoa kabisa kwa mtoto wake yule, yani kwa umepoa. Kwa hiyo sasa ukipoa, hata matunzo ya yule mtoto kiafya yanashuka.
Kabisa. Yanashuka.
Kwa hiyo unakuta kile kitu kinaathiri nini? Kinaathiri ukuaji wa yule mtoto na nini.
Wa mtoto na ubongo wake.
Sasa ndo tunasema tumebemenda, ndo sasa badala ya kutafuta solution, sasa ndo kuanza kutafuta shida iko kwa nani au imetokea wapi.
Anabemenda basi.
Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Sasa ushauri ambao naweza kutoa ni kwamba mtu akubali, yani ikitokea baba na mama wote tu wakubaliane, kwa sababu wasipokubaliana wao, wasipolikubali ile jambo litaathiri Mtoto aliyoko tumboni, hata yule aliyoko, hata kwao wenyewe. Kwa hiyo ni kukubali tu, ni kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ni mtoto anakuja, imetokea ni kwa sababu kuna wengine ambao unakuta wanahangaika kutafuta watoto, lakini Mungu amekujalia kupata.
Ni jambo ambalo watoto.
Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuweza kulikubali ili kwamba mtoto apate haki yake.
Kumshukuru Mungu sana. Jambo ambalo limetokea lakini hatukuliombea.
Ndio. Basi unaenda kutoa.
Asante sana dokta. Kwa hiyo hapa tumejifunza wanawake na mtu yote anayesikiliza kwamba kumbe inawezekana kabisa kama mtu imetokea amepata ujauzito mtoto akiwa mdogo, kumbe inawezekana kabisa kumnyonyesha mtoto mpaka pale utakapochoka. Unachotakiwa wewe ni kula vizuri na kukubali hiyo hali na kumnyonyesha mtoto kwa furaha. Hata mimi nimewahi kuona mtu ambaye amepata ujauzito mtoto akiwa na miezi 3, akaenda kwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, akauliza, daktari akamwambia unatakiwa kuendelea kumnyonyesha mtoto, unatakiwa kuendelea kula na bado unatakiwa kuendelea kushiriki na mwenzi wako. Mwingine akiona amebemenda hivyo anaanza kukataa na nini. Unatakiwa uendelee kushiriki na mwenzi wako, unatakiwa uendelee kumnyonyesha mtoto na yule wa tumboni unatakiwa uendelee kumlisha, kwa maana wewe mwenyewe unatakiwa ule vizuri. Ule vizuri kwa ajili ya kumlisha wa tumboni, ule vizuri kwa ajili ya kumnyonyesha huyu, ule vizuri kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo hakuna uharibifu wote, na tumeambiwa hakuna uhusiano kati ya kushiriki na mwenzi wako na kuchafua maziwa. Ni vitu viwili viko tofauti na haviingiliani. Kwa hiyo tuachane kabisa na hizo mambo ya kwenda kwenye dawa za kienyeji, sijui kuanza kumuogesha, sijui kumfunga, sijui vitu gani. Hivyo ni upotezaji wa muda, lakini upotezaji wa pesa, na pia ni uharibifu wa imani yako, na wakati mwingine ni kumharibu mtoto wako pia. Asante sana dokta. Na kwa njia hiyo pia utaweza kuilinda ndoa yako, kumpenda mtoto na kuilinda ndoa. Wakati mwingine hawa watu ambaye amezalia mtoto karibu, unajua ukipata mimba wakati mtoto bado mdogo, maana yake utazaa mtoto mwingine wakati huyu naye bado ni mdogo. Sasa ukitaka kumharibu huyu mwingine, utaanza kumpenda zaidi kale kadogo, unamwambia ondoka, nenda kwa dada, ondoka, nenda kwa dada. Hapo na yeye unamharibu, kwa sababu bado na yeye anahitaji upendo. Kwa hiyo unawabeba kwa zamu. Aka kadogo kakilala unakabeba aka kakubwa. Ukitoka safari kule unatangulia kukaita kale kakubwa, na wakati mwingine umekabeba unakaomba ruhusa, ngoja sasa hivi nimshike na mtoto ili kaelewe, kwa sababu watoto wengi sana wamekuwa na roho ya kukataliwa, kwa sababu alikuwa bado mdogo, anahitaji sana mapenzi ya mama yake. Mama yake amepata mimba wakati huyu bado mdogo, na amezaa mtoto huyu bado naye akiwa mdogo. Anaweka muda mwingi na kumtazama zaidi yule mdogo, wakati huyu naye bado ni mdogo. Kwa hiyo unatakiwa mama, ukizaa kwa namna hiyo, Mungu akikujalia baraka ya namna hiyo, unatakiwa ujihesabu kama vile una mapacha wawili, mmoja mkubwa kidogo, mwingine mdogo zaidi. Kwa hiyo wote uwatunze vizuri, wote uwajali, ili wote wapate amani, furaha na kisaikolojia watakaa vizuri. Sasa dokta, kuna swali lingine pale wametuuliza watazamaji wetu kwamba mtoto mdogo anapozaliwa tu unashangaa madaktari wanakuambia mtoto ana pneumonia. Kwa hiyo wanasema hii pneumonia inakujaje wakati mtoto alikaa tumboni kule? Na je, ili mtoto asizaliwe na pneumonia, huyu mama mjamzito anatakiwa kufanya nini? Au kuna matatizo gani yanatokea mpaka mtoto anazaliwa unaambiwa katoto ni kadogo kanasemekana kana pneumonia? Karibu dokta.
Asante sana kwa swali zuri mama. Na nafikiri pia mmoja aliuliza kwamba pamoja na kwamba tuna anazaliwa mtoto mdogo, lakini pia kuna kupewa chanjo. Chanjo huwa wanapewa chanjo mbalimbali, lakini mojawapo ikiwa ni ya kuzuia nimonia.
Wakati amezaliwa
Wanapewa chanjo pia za nimonia.
Oh.
Inakuwa ni mwendelezo. Lakini sasa wanauliza kwa nini pia wanapewa chanjo lakini bado wanaugua nimonia, sababu hasa ni nini? Kwa hiyo sasa nikiunganisha maswali yote mawili ni kwamba Pneumonia imekuwa ni changamoto kubwa sana sana ambayo nafikiri hospitali kwa watoto ni asilimia kubwa, yani inaweza kufika hata 70, watoto wengi wanakuwa na ugua pneumonia.
Pneumonia labda ungetuambia kwa Kiswahili, maana pneumonia hapo kwa Kiswahili labda ni maana tuko hapa aina mbalimbali.
Labda kwa sababu ni neno ambalo ni la kisayansi linatumika hivyo pneumonia, lakini ukisema homa ya mapafu tena ina yani ni kubwa sana, ni kama nyumba ina vitu ndani, vitu vingi ndani.
Homa ya mapafu imezidi sana.
Kwa hiyo sasa yenyewe tuseme tu ni hali ambayo inaathiri njia ya hewa ya mtoto. Njia ya hewa, tukizungumzia njia ya hewa, kuna njia ya hewa ya juu, lakini kuna njia ya hewa ya chini. Ambapo ukisema njia ya hewa ya chini tunazungumzia mapafu, lakini ya juu tunazungumzia koo, pua, kuanzia puani, kooni, alafu kwenda kwenye mapafu. Sasa pneumonia ile pale inaweza tu ikawa imeathiri kwamba mtoto amepata mafua, alafu sasa inaziba yale mafua, hali ya hewa hii. Kwa hiyo pneumonia inaweza kusababishwa na vitu mbalimbali, yani wadudu mbalimbali.
Ndio.
Sana sana tunasema ni wadudu ndio wanaosababisha. Wadudu hawa wanakaa wapi? Pneumonia inategemea sana hali ya hewa na maeneo mbalimbali pia. Kwa hiyo inategemea hali ya hewa kwamba wale wadudu wanaweza kustahimili mazingira gani na hali ya hewa ikoje. Ndio maana unakuta kipindi cha baridi watu wana pneumonia zinakuwa kali. Kwa nini? Wale wadudu wanaweza kustahimili wakati ule wa baridi, yaani hewa inakuwa na wale wadudu, kiwango cha wale wadudu kinakuwa kikubwa zaidi. Lakini pia pneumonia ina visababishi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni bakteria, lakini pia wengine ni virusi. Kwa hiyo sasa hivyo virusi inategemea mtoto yule pale anapopewa chanjo, anapewa chanjo yani kinga, tunasema chanjo ile pale inaleta kinga, inaongezea kinga katika mwili. Kinga yani ile chanjo inabeba wale wadudu. Kwa hiyo wanawekwa katika mwili ili kwamba watengeneze nini? Watengeneze, wakiwekwa wale wadudu, mwili unapambana na wale wadudu. Ile chanjo sasa ikipambana, manake inaizoesha mazingira yale ya mwili kwamba hata yule mdudu akija sasa, ule mwili umetengenezewa kinga ya yule mdudu. Sasa changamoto ya pneumonia inakuja kwamba ile chanjo anayopewa ni ya bakteria, yaani wale vijidudu vile vya bakteria.
Kwa hiyo ina maana chanjo mnachukua vidudu vya pneumonia tena mnamuingizia mtu.
Anawekewa mtu ni chanjo, yaani chanjo yoyote iwe ni ugonjwa gani, chanjo ni yule mdudu anawekwa katika
Yaani ni mdudu wa ugonjwa ule ule anaingiziwa mtu ili wakija wale
ule ule mwili wako yani mwili, kinga ya mwili wako inazoeshwa, inajengewa uwezo, yaani ni kama anawekewa askari, wakija wale mwili huo unaweza kupambana wenyewe, ndio yani inakuwa imeongezewa kinga.
inazoeshwa,
Sasa pneumonia ile chanjo anayopewa ni bakteria tu, tena bakteria tunasema species nyingi nyingi, yani kama sisimizi unakuta kuna wengine wakubwa, kuna wengine wadogo, kuna wengine aina mbalimbali.
Weusi, wa brown, wana vichwa vikubwa.
Kwa hiyo sasa ni sawa na wadudu wanaosababisha magonjwa, wako aina tofauti tofauti. Sasa pia kuna virusi ukiachana na, kwa hiyo ni spishi moja, yani ni aina moja tu ya bakteria ambayo sana sana ina,
Ndio. Hapo unaongelea virusi, unajua watu wataenda kwenye virusi wengine wale.
hapana, virusi, nazungumzia virusi vinavyosababisha pneumonia, sio virusi vingine.
Nasema kirusi, hapo ukiongea virusi watu wanajua unajua.
Kwa hiyo sasa unakuta anapewa chanjo ambayo inapambana na aina moja tu, labda kama ni sisimizi wale wadogo tu, wale wakubwa bado mwili wako hauna kinga yoyote. Kwa hiyo mwili mtoto akikutana na akivuta hewa yenye ile bakteria wengine ambao mwili haujawa na kinga, anapata pneumonia. Anapata yani infection kwenye mapafu, kwa sababu ile hewa tunaivuta inachujwa kutoka kwenye mapafu. I mean inachujwa kuanzia inapoingia puani. Unaona pua ina nywele, zile nywele zinasaidia sana kwenye kutoa sana sana tunaita pathogens, yani wadudu. Kwa hiyo unakuta unapovuta hewa ni kama chujio, ni kama chujio.
Nywele za puani, hizi nywele za puani zina kazi yake. Ni kama chujio.
Hewa inapoingia kuna wadudu wanabaki.
Kwenye yani hii nyuzi, I mean nywele nywele zile za kwenye pua zinasaidia kuchukua ile bakteria, alafu hewa inaingia.
Zinabakiza kuchuja.
Sasa inaweza kuingia na bakteria, lakini mwili ukajaribu kupambana hivyo ukaishi. Lakini sasa kwa mtoto mchanga uwezo ule wa mwili kupambana, yani kinga yake ya mwili haijaimarika kama mtu mzima. Lakini vile vinyweleo vyake ambavyo viko puani pia havina uwezo, vina uwezo mdogo sana. Kwa hiyo kuna
Sasa dokta, hapo kabla hujaendelea kwenye mtoto hapo umenishtua. Unasema humu puani kuna vinyweleo. Vile vinyweleo vina kazi.
Yeah, vina kazi maalum.
Kwa hiyo unataka kuniambia na hizi nyusi nazo zina kazi? Nakuuliza dokta, maana sasa tumefika hapo tu na nyusi nazo zina kazi.
Siwezi kusema nyuzi zina kazi kwa kweli.
Hazina.
Inaweza kuwa na kazi yake maalum ambayo sijaweza kuifahamu, sijaweza kuelewa zaidi ya hii.
Hujaielewa? Maana Mungu hawezi kuumba kitu chenye hakina kazi.
Hakina kazi kwa kweli.
Unajua nini tumefika mpaka hapo? Mungu hawezi kuumba kitu chenye hakina kazi.
Kila kitu kina kazi ni kweli.
Sasa unajua sisi wanawake tunazikwangua zote. Kwa hiyo nikasema kama wataalamu mmesema vinyweleo vinashika, hizi lazima zina kazi, hata kama dokta umekataa kutuambia, lakini hizi
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa unakuta mtoto mdogo uwezo wa kinga ya mwili haujaimarika, lakini pia yani mfumo wake bado haujaimarika. Anapokuwa mfumo wake unaendelea kuimarika. Kwa hiyo sasa wale virusi wakija ambao hajapewa chanjo, unakuta mtoto anafanyaje? Anapata maambukizi ya pneumonia.
Ya pneumonia.
Sasa unakuta pneumonia nyingine kama sio bakteria, hata akipewa antibiotics, akipewa dawa haiwezi kusaidia. Virusi vile havina dawa. Kwa hiyo unakuta kama ni nanili atasaidiwa labda amepewa zile salbutamol, sio amepewa nini, ili mradi tu wamsaidie mtoto, lakini inakuwa haina yani virusi hakuna, hata ukimpa antibiotics haiwezi kusaidia kwa sababu sio matibabu yake. Kwa hiyo sasa ni visababishi mbalimbali, mfumo wa mtoto, lakini hali ya hewa, mazingira ndio ambayo inapelekea sana. Ndio maana unakuta labda watu wengi wanaogopa hata kuwasha feni, kuwasha AC, lakini kinachotakiwa pale ni usafi, kwa sababu pneumonia pia inaweza, tunasema inaweza ika kuwa triggered, yani inaweza ikapelekewa na hali ya mazingira. Kwa mfano kama kuna vumbi vumbi, vumbi ni vumbi, lakini na wadudu pia. Kwa hiyo mtu anapovuta, kwa sababu hawezi kuchuja vizuri ile hewa, unakuta anapata maambukizi.
Anapata maambukizi.
Ehe. Ndio maana wanashauri kuwa na usafi. Hizo feni sio mbaya, kwa sababu kama kuna joto kama unakuta mtu anafunika tena, mtoto anaogopa pneumonia. Kadiri unavyozidi kumfunika mtoto ndio unaweza kusababisha matatizo mengine, kwa sababu anakuwa katika hali ya joto kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta feni inayotakiwa mazingira yawe masafi, feni ifutwe, AC ikiwepo, ni hali unaweka katika kiwango ambacho mtoto anaweza, yani tu ubaridi wa kawaida ambao hawezi kuathiri mtoto.
Wa kawaida.
Ehe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mazingira hayo, ndio maana kwamba pneumonia inakuwepo ni kwa sababu ya vitu vingi vinachangia, kinga ya mwili, mfumo wa mtoto, lakini pia na mazingira yetu, hali ya mazingira inapokuwa. Ehe. Kwa hiyo kuna dalili ambazo naweza nikasema kwamba mtoto labda akiwa anakohoa, anapumua kwa shida, joto linapanda, ni lazima ufikirie kwamba pneumonia inaweza kuwa, kunaweza kuwa na vitu vingine, lakini pneumonia hasa ni ya kwanza kufikiria, ambako ni vizuri mtu akaenda kumwona daktari ikiwezekana, ili apate matibabu sahihi.
Sawa. Asante sana dokta kwa kutusaidia kwa ajili ya swali hilo. Lakini pia tuna swali lingine kutoka kwa watazamaji wetu. Nauliza, mama akishatoka kujifungua sasa wanakuwa wanachemsha maji asubuhi, labda mchana na jioni, au asubuhi na jioni, maji ya moto. Sasa anakandwa yule mama aliyejifungua. Na wakati mwingine hata mimi mwenyewe katika umri wangu kwa tunakandwa. Wakati wa kujifungua umri wangu tunakandwa kiasi kwamba maji yanachemka, anaweka lile taulo kwenye maji, ye mwenyewe linamshinda na kurushia wewe. Kwa hiyo anakandwa huyo mama, na ndio maana wanasema hivi, nani atakwenda kukaa na mzazi? Kazi kubwa mojawapo ya huyo anayekaa na mzazi ni kukanda. Sasa tunauliza dokta kitaalamu, Hasa hiyo kukanda inasaidia nini, na je, ni ya muhimu kiasi hicho? Inasaidia nini hiyo kukanda na maji ya moto sana huyu mama aliyejifungua? Je, kitaalamu ni sawa?
Asante sana, ni swali zuri. Nafikiri pia katika desturi ambayo watu wanakuwa nayo, yani kuna vitu vya asili ambavyo watu wanaendelea kuvifanya wakiamini kwamba ni vinasaidia, lakini swala la kukanda sijajua sana sana kwa nini wanakanda, yaani sijaelewa sana kwa nini wanakanda, isipokuwa wanaamini kwamba baada ya kujaribu kufuatilia kwamba inasaidia kupunguza maumivu, inasaidia sio kurudisha maumbile, lakini hasa kisayansi mwili una uwezo wake wenyewe, una uwezo wake wenyewe kwamba kama ni kujirudi katika hali ya kawaida, ile ni kazi ambayo inafanyika na homoni. Yaani Mungu alivyoumba mwili wa mtu umejikamilisha, hauna, yani umejikamilisha kwamba mtoto atazaliwa, halafu kuna labda ile kondo litatolewa. Baada ya kondo kutolewa, kuna uchafu ambao utakuwa unaendelea kutoka ule mji wa uzazi, yani papone, kwa sababu ule mfuko ambao nilikuwa nimesema mwanzoni kwamba umebeba mtoto ambao wenyewe hauna mlango, kwa sababu umejishika kwenye mfuko ule wa uzazi. Kwa hiyo ni kama unanyofoa kitu, kwa hiyo kunakuwa kama na vidonda sasa kwenye ule mfuko wa kizazi kule ndani, kwamba unakuta kuna uchafu utakuwa unaendelea kutoka mpaka wiki 2 mpaka mwezi.
Kule ndani ya tumbo.
Sasa watu wanaamini kwamba wakijikanda inasaidia ule uchafu utoke, ile hali ya ule mfuko kutanuka urudi kawaida. Lakini kisayansi haibadilishi kitu chochote na haishauriwi, kwa sababu unakuta wengine wanaungua kabisa ngozi. Yaani ngozi inaungua sababu ni maji ya moto.
Yale maji ni ya moto dokta, wewe hujayapitia hayo maji ni ya moto kiasi kwamba yule anayekukanda anaachia.
Sasa mimi sijapitia. Kwa hiyo hata mimi niliwahi kuulizwa, ndugu yangu mmoja akaniambia, sasa nani anakukanda? Nikawa na mmoja kufunga tumbo.
Kwa hiyo watoto wako wamezaa hujawahi kukanda?
Kuna hapana.
Kwa hiyo huko hospitali hamwashauri kukanda kwa sasa?
Na hapana, hatushauri kukanda. Yaani logic hasa, yani ufahamu hasa ni kwamba mwanamke akijifungua anapaswa kuogea maji ya moto.
Ya moto kiasi gani?
Yaani maji ya vuguvugu, yani ambayo hayana madhara kwenye mwili wake, anaogea.
Ya vuguvugu tu.
Kwa nini tunashauri maji ya moto? Ni kwa sababu maji ya moto yanasaidia kuchangamsha, yani mishipa ya, unaweza kuona mshipa wako kwa mfano ukifanya katika hali ya kawaida ambayo hamna baridi, unaona mishipa yako tu vizuri.
Mwili.
Lakini baridi ikianza hii mishipa inapotea. Ni kwa sababu hali ya joto inasaidia kutanua mishipa. Kwa hiyo mwanamke aliyejifungua anashauriwa kuogea maji ya vuguvugu ili kwamba mwili wake mishipa itanuke.
Itanuke.
Kwa sababu kunakuwa na hali ya kusikia maumivu ya tumbo, kuna ile hali inakuwa inaendelea, ule uchafu unatoka, maumivu ya tumbo anakuwa anayapata, maumivu ya tumbo ya kizazi anakuwa anayapata, lakini kuna ule uchafu unatoka. Kwa hiyo akiogea maji ya vuguvugu yanasaidia kuongeza mzunguko wa damu haraka na unasaidia kwa, yani ile mishipa ikitanuka, ile hali ya kusikia maumivu inapungua. Lakini pia ile damu, mishipa ya damu inapotanuka, yani ya kila sehemu katika mwili, inasaidia kuondoa ule uchafu, yani unaongezeka ile hali ya utokaji uchafu. Kwa hiyo si kwamba unapaswa kukanda, unachotakiwa kufanya tu ni kuogea maji ya vuguvugu ili kuchangamsha mishipa ya damu itanuke. Baada ya hapo unajisikia vizuri. Kwa sababu hata yani kuna wengine wanapenda kufunga tumbo akijifungua. Hata mimi nimeulizwa na naona watu wanafanya hata hospitali, unakuta mwanamke amejifunga. Ni sawa pia unaweza kuwa na shauri kwamba unaweza kuna belti zingine, kuna wanawake ambao sasa hawafungi siku hizi wameendelea, kuna belti za kufunga mkanda ule anafunga.
Wananunua yale mabelti anakaza.
Inaweza kusaidia kwa asilimia, lakini si lazima. Wewe unakuta si lazima kwa sababu mwili ni vichocheo. Vile vichocheo ambavyo vilikuwa vinafanya ule mji wa kizazi uendelee kutanuka, baada ya mtoto kutoka tu vinaisha. Kwa Kwa hiyo mwili utakuwa unaendelea, yani ule mji wa kizazi utakuwa unaendelea kushuka kurudi hali yake ya kawaida kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 2 unarudi kawaida.
Mbona wanasema Tumbo hasa sisi hapa wanawake, ukionekana na tumbo ulikuwa ufungi wewe, ukijifungua ulikuwa ufungi tumbo, kumbe hakuna mahusiano.
Bila shida. Hapana, hakuna mahusiano.
Kumbe kinachorudisha ni zile hormones na vile.
Ehe. Sasa tumbo kuwa kubwa iko hivi, kuna mfuko wa uzazi ambao wenyewe unatanuka na unaweza, yani uwezo wa kubeba mtoto kwa miezi 9 wa kilo zake 3 mpaka 4. Lakini unaporudi kawaida ujue kwamba kwa nini mwanamke aliyejifungua tumbo linakuwa kubwa ni kwamba yani kwenye tumbo, utumbo huu wa nje, I mean sio utumbo, yani tumbo lake la nje huku ina misuli. Ile misuli ikishatanuka, yani kwa sababu si ule mfuko wa uzazi unakuwa, kwa hiyo unatanua misuli ya nje ya tumbo. Kwa hiyo misuli ile ya nje ya tumbo ikitanuka, ule mfuko wenyewe wa ndani unakuwa umerudi hali yake ya kawaida, lakini misuli hii inabaki. Sasa hii misuli inabaki kuwa kazi ya mwanamke mwenyewe.
Anaifanyaje?
Anatakiwa kufanya mazoezi.
Mazoezi.
Mazoezi, anatakiwa kufanya mazoezi. Kuna mazoezi mbalimbali wa madaktari wale wananili. Kuna siku hizi kuna physiotherapist, yani watu ambao wanakuja wanawafundisha kabisa namna ya kufanya mazoezi.
Mazoezi ya kuondoa tumbo.
Baada na muda, wakati wa kujifungua, lakini na baada wakati wa ujauzito, lakini pia na baada ya kujifungua. Wanafundisha kabisa, wanakuja wanawafundisha namna ya kuweza mwanamke kuweza kwamba wakati mwingine unakuta mwanamke kubeba ule ujauzito kwa miezi 9, ile mishipa, I mean, misuli yake ya chini kule inaweza ikatanuka au kulegea.
Imelegea.
Sasa wanafundisha wale wataalam namna ya kuweza, kuna mazoezi ya kufanya ile misuli iendelee kuwa imara.
Imara.
Kwa hata mwanamke akijifungua tumbo kubaki sio kwamba yani ile ni mfumo mwingine kabisa, ni kwamba misuli ya tumbo imekuwa tepetepe. Sasa kama
Kwa hiyo sasa dokta, wamama wanawake wengine wanataka kujifungua unakuta tumbo lake bado, hata akifungua watoto 7 8 tumbo dogo. Mwingine akajifungua wawili tu.
Dogo.
Mtihani.
Hata mmoja. Kwa hiyo ile kazi inabaki sasa kwa mwanamke kufanya mazoezi, yani mazoezi ndio yanayosaidia.
Hata mmoja mtihani tumbo
Kuna mazoezi ambayo, yani kuna mazoezi mbalimbali, nafikiri mtu sasa hiyo inaweza ikawa ni namna nyingine anaweza katafuta kupata ufahamu namna ya kufanya haya mazoezi. Inasaidia sana kufanya mazoezi ili kwamba tumbo liweze yani misuli ya tumbo ikaze.
Liweze kurudi.
Ehe. Kwa hiyo haikazwi kwa kufunga tumbo, haikazwi kwa kufanyaje, lakini kwamba inashauriwa kuogea maji ya vuguvugu ili mwili uchangamke, na sio kukanda mpaka unaungua ngozi.
Sasa dokta, umesema kwamba hapo mwanamke aliyejifungua ili tumbo lake likae vizuri anatakiwa afanye mazoezi. Je, kama mimi hapa nilijifungua zamani tumbo limelegea, nikifanya mazoezi nitarudi?
Kwanza kwa sababu
Wanawake nitarudi?
Sasa kwa labda umri umeenda sana, kuna hii ni physiology nyingine, yani ni tuseme ni ufahamu mwingine kwamba kuna vitu ambavyo vinaumba vina nini, ni kama viunganishi vya misuli ambavyo yenyewe tunaita collagen. Ile sasa kadiri mtu anapokuwa, uwezo wa kutengenezwa wenyewe, yani inaimarisha misuli huwa inapungua. Kwa hiyo sasa umri ukienda sana na uzalishwaji wa ile collagen ambayo inaimarisha misuli yenyewe ikipungua, maana yake sasa inakuwa ni ngumu kusema unaweza kufanya mazoezi lakini hasa kurudi kawaida ile inaweza kuwa ni ngumu.
Kwa kweli.
Inatakiwa ule muda ambao mtu amejifungua ndo anatakiwa ajitahidi pale.
Ndio. Asante sana dokta.
Asante.
Na swali lingine ambalo nataka tulifanye katika hizi dakika ambazo tumebaki nazo ni kuhusu malezi ya mtoto, habari ya TV, matumizi ya TV, matumizi ya simu. Je, kuna madhara gani? Kwa mfano mtoto labda anatizama TV. Najua sasa hivi watoto wengi sana Zamani anasema huyo ni yaya wa mtoto. Unajua mtu akiitwa yaya wa mtoto, maanake ni yule mtu anayebembeleza mtoto, anaongea na mtoto, ndio yaya wa mtoto zamani. Yaya wa mtoto anabembeleza mtoto, anaongea na mtoto. Sasa hivi yaya wa mtoto ni katuni, na hizo katuni zinakuwa kwenye TV, wakati mwingine kwenye simu. Unakuta katoto kako bize na simu, ukienda kuangalia ni katuni. Mtoto yuko bize kwenye TV, anaweza kukaa kwenye TV tangu asubuhi mpaka jioni. Na kuna watoto wengine hawezi kula chakula mpaka apewe katuni. Atazunguka nyumba nzima analishwa na katuni, ni katuni. Na kuna mtoto ili mwingine mama yake afanye kazi, mama ili atake kufanya kazi, anamfungulia mtoto makatuni, ama kwenye TV ama kwenye simu. Sasa kitaalamu hasa, sijui na ndio kitaalamu, sijui ndio hata kisaikolojia. Je, haya matumizi ya simu kwa muda mrefu kwa watoto na TV kwa muda mrefu na watoto, alafu na hao katuni wenyewe, kuna madhara gani labda pale?
Asante sana. Nafikiri ni tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Yaani teknolojia imekuwa ikiongezeka sana sana sana. Kwa hiyo sasa hii teknolojia ni nzuri, lakini pia ina upande mwingine Ni mbaya.
Ni mbaya.
Na ubaya wake inategemea jinsi ambavyo, yani matumizi ya upande huo ndio inaweza sasa kaleta ubaya. Kwa hiyo sasa kwenye sayansi hii ukiangalia hata sasa hivi watoto wengi wamekuwa na ufahamu mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya teknolojia iliyopo. Yaani mtoto anajua vitu vikubwa kabla ya umri wake kwa sababu anaona kwenye TV, yani kuna utandawazi ambao yani mtoto anaona direct.
Sana.
Lakini unakuta hizi simu zenyewe, unakuta watoto labda wana umri mdogo wanaweza kumiliki simu, smartphone.
Ananunuliwa na wazazi wake.
Ehe, ananunuliwa. Kwa hiyo ukiangalia zile simu za zamani kuna vitu vingi hauwezi kufanya. Yaani kuna vitu vingi yani hauwezi kufanya. Lakini sasa hivi mtoto unakuta na miaka 14, 10, 15, anajua WhatsApp, anajua Instagram, anajua TikTok, anajua X, anajua Xcom, anajua kila kona. Na kule sasa kuna maudhui mbalimbali. Maudhui, ninaposema maudhui, labda huku kuna katuni, labda kuna series, kuna vita, yani kuna series zile za vita, kuna series za mapenzi, kuna series mbalimbali ambazo zinaonyeshwa na unaweza kukuta, yani kuna vitu vingi vinaendelea ambapo mtoto anaweza
Kuiga.
Pamoja na kuiga, yani anaweza akakutana nayo. Sasa shida ya utandawazi uliopo ni kwamba unaweza sasa kumwathiri mtoto kulingana na maudhui anayokutana nayo. Sasa hii swala la simu ama TV inaathiri watoto kwa makundi, kwamba kiumri, kwa sababu mtoto wa mwaka mmoja hawezi kuelewa hata akiangalia si mambo ya mapenzi, akiangalia maudhui sijui ya vita au yani hawezi kuelewa. Lakini mtoto huyu sasa kuna vikatuni mdogo. Sasa yule mtoto wa labda tuseme ninazungumzia huyu wa miezi, mwaka, miaka 2. Yule pale madhara makubwa ambayo yanaweza kutokea ni kwamba yule mtoto anatakiwa kisayansi, yani kwamba anatakiwa kuwa na kuna kitu tunaita interaction, yani awe na mchanganyiko wa mazingira, kwamba anaweza kuzungumza, kwa sababu ufahamu wake wa mtoto unakuwa kama yani tunaita ni kama an empty paper, yani karatasi ambayo haina kitu.
Hana kitu.
Kwa hiyo sasa anajifunza kile kilichopo kwenye mazingira aliyopo. Kwa hiyo kama tunaangalia nyumbani nyimbo, yule mtoto maudhui yale ambayo yani atapenda tu kuimba na nini, kwa sababu ndio kitu
Ndio kitu ndio kimeingia pale.
anachokutana nacho ehe. Lakini pia anasemeshwa, anaongeleshwa, kuna hiki anajifunza. Mtoto hazaliwi anajua kuongea, lakini kadiri anavyosemeshwa na anaongea na watu, anapata kujua kuongea, anapata kujua lugha. Ataongea lugha ya Kiingereza, kama alikuwa analelewa katika mazingira ya Kiingereza, lakini atajua Kiswahili, analelewa mazingira. Kwa hiyo mtoto anajifunza, anasoma mazingira. Kwa hiyo ina maana kwamba kama huyu mtoto sasa amekuzwa, na hii imekuwa ni desturi sasa hivi kwamba watoto wetu unakuta wanajua simu, yaani mtoto wa miaka 2 anajua simu, anajua kutumia simu, anajua kutumia password, kutoa, akatumia simu vizuri. Sasa asilimia kubwa tunawawekea katuni. Katuni. Sasa katuni, kwa sababu nasema mtoto anatakiwa, yani mazingira ya kuongea ndo anajifunza. Yeye akikaa kwenye katuni ndo inamsemesha muda wote, atajifunza katuni.
Atakuwa na tabia kama katuni.
Kwa sababu ndio kitu ambacho kinamsemesha, kinamuongelesha. Hatumuongeleshi sisi nyumbani, haongei na watu, hana interaction na watu, hana interaction na watoto, ni simu tu. Kwa atajifunza maudhui yaliyoko kwenye katuni. Kama mimi nimeangalia kabisa mtoto mmoja, yaani katuni pale akikunja uso na mtoto anakunja uso, Akicheka na mtoto anacheka.
Anakunja uso.
Kwa hiyo unakuta na mawasiliano ya moja kwa moja na katuni.
Na katuni.
Akitembea mwendo wa katuni, akifanya kitu chochote, yani unajaribu kusema kwa mtoto wa miaka 7 labda anashindwa kuongea na wewe na mzazi, yani alitakiwa aongee kama mtoto wa miaka 7, lakini anaongea kama mtoto wa miaka 2.
Kama katuni. Kwa sababu ya katuni.
Kwa sababu ya, yani ni kwa sababu ya kile kinachomsemesha ambacho yani anakutana nacho kila siku. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kipo katika jamii ambao yani tunasema sasa utandawazi au mabadiliko haya yameleta athari kubwa sana. Pamoja na kwamba inawasaidia watoto kujua, vingine kuna katuni ambazo zina akili zinawafundisha kusoma 1 A B C D zinawafundisha, lakini sasa unakuja kuna katuni ambazo maudhui yake yenyewe si mazuri. Kwa hiyo unakuta mtoto hachambuliwi muda mwingi. Kwa ule muda ambao mtoto anapoteza kwenye katuni ndio unaoleta athari kubwa kwa mtoto. Si mbaya kuangalia katuni, lakini inabidi sasa hiyo swala la mzazi kuhakikisha kwamba anaangalia katuni muda gani, na isiwe tu sasa ndio sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo ndo madhara ambayo yanakuta. Lakini pia macho ya mtoto. Macho, hata sio tu macho ya mtoto. Unaambiwa ile contact yani ya macho na ule mwanga. Tunaita mwanga wa blue unaotoka kwenye simu, unaotoka kwenye kompyuta, unaotoka kwenye TV, ni mwanga ambao asilimia kubwa unaleta madhara makubwa. Watu wengi wamekuwa wakienda kwa madaktari wa macho kwamba macho yangu mimi yani muda mwingi hayaoni vizuri, au unakuta daktari anamwambia macho ni makavu. Kwa nini? Kwa sababu anapoangalia kitu hapepesi macho. Vile ambavyo unakuta unafunika na kufunua macho, unakuwa unalainisha, yani ni kama unapaka mafuta kwenye mtoto wa jicho pale, unakuwa unapaka mafuta, ni kama unasafisha ile lensi iliyoko pale na kuondoa ule ukavu. Sasa mtu akiangalia, hata mtu mzima tu akiangalia TV unakuta macho anakodolea, kwa hiyo unakuta ile inasababisha macho kuwa makavu. Kwa hiyo ni shida kubwa. Sasa watoto wengi wamekuwa wanavaa miwani ni kwa sababu ya kuangalia TV muda mwingi, muda mwingi macho yanakuwa ni makavu makavu, mwisho wa siku ile lensi inapata
Unakuta katoto kadogo kana miwani.
Inafifia kwa sababu ya, yani unakuta mtoto anaangalia yani masaa mengi sana anaangalia labda simu kwa muda mrefu au TV kwa muda mrefu. Kwa hiyo inaleta athari pia. Lakini pia wanashauri kwamba mtoto ile kuangalia TV kama masaa labda ya kulala, inatakiwa at least masaa 2 mtoto anatakiwa kuwa ametolewa kwenye contact ya TV ama simu ama nini. Kwa nini? Kwa sababu unaambia ule mwanga wa blue una kitu kinatoa ambacho kinapeleka, yani inaenda mpaka kwenye ubongo ambao sasa unapunguza ile hali ya mtoto au mtu yeyote kupata nini? Usingizi. Kwa sababu usingizi nao ni kuna vichocheo vinatolewa, mtu unapata usingizi unalala. Kwa hiyo ni vichocheo na vyenyewe. Kwa hiyo ule mwanga unapelekea kuzuia sehemu ya kichocheo kile pale. Kwa hiyo inapelekea usingizi yaani mtoto anakuwa halali vizuri. Kwa angalau inatakiwa lisaa moja, masaa 2 mtoto anatakiwa apumzike, asiwe kwenye TV. Lakini sasa nikija kwa umri huu mwingine mkubwa ambao labda katuni sasa hawapendi kuangalia, wanataka kuangalia maudhui makubwa. Kwa sababu vile anavyokuwa, maanake akiwa mtoto mdogo ukimfundisha kwenye simu ama TV ndio atakuwa ni maisha yake. Anapenda TV, anapenda yani kwa sababu amekulia ni tabia yake.
Anakuwa
Kwa hata akikuwa anataka tu smartphone ili awe anapata nini. Kwa hiyo unakuta huyu mtoto ataathirika tu.
Wewe unaweza kuwa unafundisha mambo yako ya kiroho na nini, lakini mtoto huko ana shule nyingine inayomfundisha. Kwa hiyo unakuta utandawazi unaathiri kwa namna tofauti tofauti kulingana na umri wa mtoto. Lakini pia kitu ambacho nilitaka niseme ilikuwa pia kwamba nimekutana na watoto ambao wamekuja, labda unakuta hawezi kuongea vizuri.
Hawezi kuongea vizuri.
Ukimuuliza mama, labda mtoto wako labda muda mwingi anakuwa na nini? Labda unakuta na simu muda mwingi, anakwambia anapenda kuangalia katuni.
Anapenda kuangalia.
Kwa hiyo unakuta watoto wanaenda kwa madaktari, kuna hao tunaita speech therapist. Yaani wataalamu wale wa
Akafundishwa kuongea. Kwa sababu kule nyumbani anazoea kuongea na katuni.
Kwa sababu sasa yani imekuwa muda mrefu mtoto anakuwa na kutoka anashauriwa kwenda labda mtoto hajaongea. Ndio hii inasema kwamba mtoto ana miaka 7 hawezi kuongea vizuri na nini. Kwa hiyo unakuta inabidi aende kwa wale speech therapist ambao wanawafundisha sana namna ya kuongea. Jambo kubwa ambalo wanalifanya ni kwamba aache kuangalia Ehe, yani kuwa katika muda mwingi wa kuangalia simu, kuangalia katuni, ili kwamba mtoto ajifunze mazingira yake, na pia ili kwamba hata akiwa mkubwa huku yani simu isiwe ni sehemu ya maisha yake.
katuni.
Yani aweze kuishi bila simu.
Asiwe mwathirika.
Kwa hiyo ikiwezekana sasa, kiushauri ni vizuri kuweka maudhui ambayo wanafundisha mtoto, lakini mzazi ni kumsimamia ili mtoto ajue, yani kuna wakati huu anatakiwa ajifunze hichi kitu, utamwekea atajifunza, lakini kwa wakati, lakini pia ili kujifunza yale mambo ya muhimu ya msingi, lakini isiwe sehemu ya maisha yake, ili kwamba akikuwa huku mkubwa huwezi kumwambia kitu chochote, kwa sababu ni maisha yake, ulikuwa unamwachia, alikuwa anafanya akiwa mdogo. Kwa akikua pia huwezi kumzuia, na atadai kuwa na smartphone, na ndio imekuwa hivyo. Watoto wengi sasa hivi unakuta WhatsApp, wanapenda kuchati, kazi unakuta kama ofisini unaona ni kwa sababu yani ni mtu amezoea, ni yani ni sehemu ya maisha yake. Sasa huwezi kumlaumu. Biblia inasema mlee mtoto njia impasayo.
katika njia
Ehe, labda wanasema Waswahili wengine kwamba samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo akishakomaa huwezi tena, inakuwa ni ngumu.
Kweli kabisa. Lakini pia dokta, nadhani hata kwenye mitandao huko siku za nyuma kidogo hapo tumeona mtoto mmoja alijinyonga, aliangalia TV tamthilia, sijui ni katuni, kaangalia kaona anajinyonga, na yeye akaingia akajinyonga, kaigiza. Katuni, sisi wazazi hatukai kwenye katuni masaa yote. Mtoto anakaa kwenye katuni tangu inaanza mpaka inaisha. Anaona katuni zinafanya yale mambo ya wakubwa, lakini wewe hujawahi kuangalia mpaka kule mwisho. Kwa hiyo sasa katuni kama yamkini, kama kwa upande wetu, mimi nadhani katuni tungeachana nazo kwa watoto. Mimi dokta, mimi kwa upande wangu na nadhani kama wazazi wote wangekuwa wanajua katuni kwa watoto wangeachana nazo, kwa sababu yale kwanza ni masanamu, yanaongea kama masanamu. Sasa mtoto naye anajifunza usanamu. Wengine watoto ni wagomvi, wanapigana mpaka shuleni. Amejifunza wapi? Kwenye katuni. Maana makatuni kwani yeah. Na yeye ni kupiga tu wenzake kule ndani. Kwa hiyo sasa unakuta unapomwekea mtoto kitu, maanake unataka ajifunze kitu. Sasa unapomwekea katuni, unataka ajifunze nini kwenye katuni? 1 2 3. Mbona mtoto anafundishwa tu na mwalimu mpaka afundishwe na sanamu kweli? Afundishwe na sanamu kuongea. Mimi yamkini kwa upande wangu tungekuwa tunataka kuwa salama zaidi, vitu vingine ni vizuri zaidi tungeviepuka sana. Na wakati huu tena naona muda wetu umetuacha. Dokta, Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo umetusaidia kufungua fahamu zetu kitaalamu kwa ajili ya kulea watoto wetu. Tunakushukuru sana. Na pia nipende kukushukuru mpendwa mtazamaji wa TV ya Sibuka na msikilizaji wa Lindi FM kwa ajili ya kutupa muda wako kusikiliza, lakini pia tunaamini kwamba kuna sehemu ya mafundisho haya ambayo umepata faida na yatakusaidia kwa ajili ya watoto wako ambao pia ni watoto wetu sisi sote. Mungu akubariki sana na usikose kutazama vipindi vyetu katika TV ya Sibuka siku ya Alhamisi saa 11:30 mpaka saa 12:30 jioni, lakini marudio ni Jumamosi saa 7:30 mchana mpaka saa 8:30 mchana. Lakini pia hapo chini ya TV yako kuna namba inapita pale, Kama una swali lolote ama unataka kitu kujua ama una mchango wowote ambao utaweza kutupa ukatusaidia sisi pamoja na watazamaji wengine, basi usisite kutuandikia meseji, na kama utaweza usisite kupiga simu. Karibu sana, ninakutakia pia jioni njema. Kwa vile tulianza na Mungu, naomba tuombe. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako kwetu. Asante kwa ajili ya neema hii iliyozidi umetupa ili tuweze kujifunza na tushiriki pamoja katika maneno haya. Baba, ninaomba maneno haya yakapate nafasi katika mioyo yetu ili tukaweze kuyafanyia kazi tukapate faida. Tunajinyenyekeza tena kwako wewe Mungu uliye mkuu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Preview, preview,
EAGT. Sibuka TV.